Nairobi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asanteni sana wanabunge. I hope media si kitu ya kuchezea. Media ni kuingia na kusema pointi yako unatoka. Si kurudia rudia rudia, hatuimbi kwa media. Nataka niseme hivi. Kawaida bunge letu atanichukulia mtu ambaye inawapinga. Mimi nina contrary opinion. Chenye nataka niseme ni hivi. Kuna sehemu nyinyi hamtaki kuguza.
Sasa ngoja nikuulize.
Mnaguza tu kama ambavyo tulikuwa sema mara nyingi.
Kwenye ndugu mko karibuni watu 10.
Nina jambo tatu ya muhimu.
Nyinyi si mko ndugu zaidi ya 10.
Mimi nataka nistumu wale lawyers in Kenya.
Hakuna, wacheni maneno ya kiume.
Ni wale watu wamesoma, wana degree, wamesoma laws, lakini katika laws zao Kenya wameegemea pande moja.
Wala lazima uongee hapo. Hili ni bunge letu.
Kwa nini lawyers in Kenya wanaegemea pande moja na wao ni wa Kenya? Si wa nchi nyingine?
Unaongea habari ya ukweli.
Saa hii juzi Ruto alitema ma-CSs wake ambao wamejaa na corrupt. Sijasikia lawyer moja ameenda kotini kupeleka petition ya kwamba wenye wametolewa kwenye cabinet wafungwe ama wakamatwe.
Tuongee pale. Bora tusukuma pale.
Lakini saa yote rais akisema hivi, rais anafaa akamatwe. So unapeleka petition. Okiya Omtatah uko wapi? Wewe ni one of the lawyer, the activist. Saa yote rais akifanya hivi kotini, saa hizi kotini. Wale ambao waliotolewa juzi na jina ya corruption, ulipeleka petition gani kotini kuwa challenge wale wawekwe ndani?
Kaniambia bwana, sasa kweli ama tatizo kweli hayafai, nimeweka down.
Nyinyi mko wapi? Tulikuwa tunawalilia wale ndio wananyanyaza Kenya. Rais amechukua jukumu kuwatema. Ni nani amepeleka petition bungeni? Nini kotini? Wakamatwe.
Unakwenda kumchukulia mali yake.
Lakini unangojea mmoja ama shirika awapeleke wale jamaa kotini, uende kuwa nyuma yao, nyinyi wamulipwe, mseme wale hawajaibia Kenya. Lakini tukija kwa media, hatutaki kuongea jambo kama hao.
Si tuendelee, mwache. Wewe hujazuiwa bwana.
Sijawahi kuona kama wana lawyers wanaegemea pande moja, hawataki serikali, hawataki nini, wanataka kupinga serikali. In hali serikali ndio wanawapa jukumu ya kufanya hiyo mambo ya laws wao.
Alafu nenda ukaoge kwanza.
Baada ya kusoma. Wangapi wamesoma law lakini hawana barua? Wangapi wamefanya laws lakini hawana barua ya kufanya high court, hata low court, wako nje wanafanya zao.
Watu jasho kwenye bunge hapa. Hapo tuletee vichaa.
Wenye wana fail Kenya zaidi, ambao Kenya zaidi inaingia mtaroni ama simoni, ni wana lawyers in Kenya. Inafuatwa na Kenya Human Rights. Hamjui kazi zenu kwa sababu unasema mnatetea haki ya wanadamu wasiwawe, wasinyanyazwe. Mnangoja watu wawawe kwanza ndio ndipo mtoke nje. Sasa kuna chaos Kenya. Vijana kesho Tuesday wataenda barabarani. Tutasikia kama maafa imetokea. Kabla hiyo maafa haijatokea, si muende uongee na rais na hiyo kundi yenu. Si kuna ushirika? Muite mashirika wote. Muende uongee na government. Wasifanye maafa tena. Chenye inatakikana ipatikane, suluhu ipatikane. Mnangojea vijana kesho waende barabarani. Baada ya vijana kupoteza maishani mwao ndio utakaa mao tutakupeleka Hague. Nothing like that. Kama mmechoka na kazi zenu, hameni uende kinchi nyingine tena.
Unamuuliza nini tena?
Msingoje mtu apoteze maishani mwake ndipo uje useme mimi natetea. Unatetea mwenye amekufa? Anarudi. Unitetee nikiwa sijakufa. Hii ndio wakati wao kumtetea haki ya human rights. Kama hujui kazi zenu, hameni Kenya uende kwingine. Nataka nione hizi mashirika zote wakae chini kwenye dialogue. Ndio wangekuwa mstari wa kwanza. Ruto akiita dialogue, waje wa kwanza waende mezani.
Ruto akiitisha dialogue, wao ndio wa kwanza kupinga.
Hapa kuna jamaa wanatutega waje.
Wanasema maandamano yaendelee.
Hujawaona? Hao ni wako kwenye roli tele. Wametulia na wanabakora wote.
Nimekataa hiyo. Nimekataa hiyo kabisa, Kenya Human Rights.
Wasije wakaja wakachapa wazee hapa.
Na usituambie unatutetea, hakuna chenye unatutetea. Kama hizi mashirika matatu inaweza simama kidete Kenya, Kenya haiwezi kuwa na shida. Hata rais anaweza ondoka peke yake kuachia Kenya. Lakini unasema hivi, mnasema hivi, mnasema hivi, mnataka hivi. Sasa kuna rais mzuri kuliko Ruto? Ama Ruto ndiye ameanza kuwa rais Kenya peke yake? Wale wengine wametoka hawajafanya lolote Kenya. Ama nyinyi ndio umepata kazi leo katika hii serikali ya Ruto? Nasema hivi, Kenya Human Rights, chezeni mchezo wenu mzuri ilhali ututetee kwa haki. Without that nyinyi pia muende.
Shamba la Bwana Heri. Mbuzi wa Bwana Heri.
Nyinyi muende kabisa. Yule mama aliyechaguliwa kiongozi mkubwa wa lawyer yule, tuwakungoja, tuwakuona.
Ateue nani?
Tuwakungoja, tunakuona.
Na yeye ndio aliwafuta, na yeye ndio amerudisha.
Wewe ndio wa kwanza kupinga serikali na juzi ulichaguliwa chini ya hiyo serikali.
Na yeye ndio alorudisha. Alikuwa ana uchungu.
Badala utetee wananchi wa Kenya na kazi yako, unaumiza tu wana Kenya.
Sasa nimekupa mfano shamba la Bwana Heri.
Mimi nataka wana lawyers wote walipe fidia kwa wale waliopoteza nini maisha yao kwa gunia. Si watu walikuwa wamepatikana kwa gunia? Wale ndio walipe wale fidia, sio serikali. Shirika ya mwisho. Hata sasa hivi naongea na media. Hii ni media. Media mmefail kwa kazi yenu. Mmefail 99%. Sababu gani?
Mfano mzuri amekufa.
Mko Kenya, mmezaliwa Kenya, mmefanya kazi Kenya, mmefanya kila kitu Kenya. Na saa hii Kenya ndio imetokea na hizi janga lake.
Ama unaweka mtu wako.
Hawa waliokufa kitambo hawakufa juzi, wamepatikana ndani ya gunia. Baada ya kupatikana ndani ya gunia, ndio hii kitu ina circulate sana. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Unatafuta nini? Nyinyi msichangie Kenya isiungue.
Sasa wewe washangaa huyo aye. Mzee sasa hivi.
Kweli tunakubali unatupatia maneno ambayo ni asiri. Fanyeni hivyo, lakini yenu ni excess. Yenu ni excess. Ndio maana yule polisi juzi alipiga mwenzenu bunduki kusudi kule Nakuru. Ukifanya kazi kwa mazingira nzuri nyinyi hamtasumbuliwa. Lakini yenu imezidi. Habari tunapata kutoka kwenu, lakini kuna mahali nyinyi mnaenda hamsaidii Kenya. Badala msaidie Kenya, mnaunguza Kenya. Mimi sitaki kuongea mambo ya pesa, nyinyi hampewi pesa, lakini kama nyinyi mnataka pesa, nendeni kwa rais. Rais ndio anapea wetu pesa. Ukikutana na rais na government wake, unauliza rais swali magumu ambayo hata hawezi kujibu. Lakini ukirudi kwa wananchi, je, unatuuliza? Maoni yetu ndio unataka. Hakuna mahali nyinyi wanatuambia bwana hapa mahali umefikia itakuwa italeta hivi. Nyinyi mnataka tu maoni waende kusell, kuuza pesa. Uulizeni wananchi maswali ambayo ni ngumu, si rais peke yake. Nyinyi umesoma, umefanya kila kitu. Una maoni ambayo inaweza saidia Kenya, si media peke yake, si picha peke yake. Kuna picha zingine unaweza kataa muonese watu. For example, saa hii ukiwa hapa, kitu ifanyike hapa, nyinyi ndio mnachangia mambo ya watu wa nini, ukabila. Nikiwa hapa niona watu wangu wa media wakisema ya kwamba watu wetu wanauawa nyumbani, una expect nifanye nini hapa? Si nitoke hapa ndio niende nyumbani? Baada ya kuenda utaweza? Utaregesha? Mashirika matatu Kenya, jihadharini, kaeni kwenye kikao nyinyi wenyewe. Wana media, wana lawyer, kuteni nyinyi wenyewe. Msaidie Kenya.
Government is fail kwa kazi yake. Vijenzi wametokea, lakini nyinyi mtaokoa Kenya. Without that, ikiwa mawe itaanza tena, tutaanza na nyinyi. Hata hakuna mtaoneza picha, hakuna. Hata lawyers hakuna mahali watafanya kazi. Human right watakimbia nchi zingine, wasikuwadanganye. Wasiwadanganye. So mimi na plead na hao mashirika matatu waanze kikao chao, wakishamalizana waende kwa rais, the government, waongee na the government, wapate suluhisho. Tukipata suluhisho kama Wakenya through these three mashirika, tutakuwa na heshima, tutakuwa na uzuri, tutakuwa na nini, tutakosa maafa ya watu. Wakenya wenzetu ambao wanakufa sasa ni wasomi. Ukichangia sasa mtu wa mtu ametoka university amekufa, what do you expect? Ile akili yake amekufa naye for 7 years, daktari ambao ni wa theater ameenda. Mwenye atakusaidia ni nani? Engineer ya kujenga barabara amekufa. Yule kijana mwenye alikuwa anatoka Kindo na alikuwa anaitwa nani? Si ni graduate yule? Aliwekwa ndani ya gunia. Sasa gunia imetusaidia na nini? Kila mmoja ambao nimegusa shirika lake, sijagusa mtu individual. Nyinyi wana media msikasirike, badilikeni, kaeni kwenye kikao yenu pamoja na wale mashirika, mzungumuze. Save Kenyans.